Guys, we are here again. Shosho ametuita. We don't know what she's having for us, but the information she was giving was not right. She was like alikuwa na stress and all that. Nikamwambia let me come, we talk about it, tuone vile tutamsaidia. Shosho, tumefika hapa.
Asante.
Shida ni gani?
Shida
Unajua nilikwambia mimi ni one call away. The moment uko na problem just make a call.
uliniambia, na ndio nimewaita sababu tulikubaliana nikiwa na shida yoyote niwaite na mtanisaidia. Sasa mimi nilienda
Tangu tukusaidie mguu unasikia iko aje?
mguu iko sawa, natembea vizuri, nasikia niko na nguvu, sio venye nilikuwa nimeumia.
Okay.
Nasikia saa hii niko na nguvu, lakini saa hii ninasikia roho yangu tena imerudi nyuma sana.
Okay. Msichana wako tena amekuja kukusumbua?
Si msichana amenisumbua.
Juu aliokoka akakuwa mtu mzuri.
Amen.
Sijajua kama ametena amerudi nini.
Hajarudi tena.
Juu because tulimwambia kama yeye mwenyewe aliamua kusaidiwa, the moment atarudi atajiletea shida.
Ni kweli. Hajarudi na sijaona kitu kibaya amenifanyia.
Okay.
Lakini asubuhi ya leo nilienda sababu ya ile plot ya Tanzania.
Okay.
Sasa nilienda kuanza process ndio niuze niweze kurudi kwa nchi yetu.
Oh, ulienda kuchange eh.
Hiyo mali ya huko niache nikuje nianze kutengeneza.
Hata ungeuza ungerentisha shosho.
Sasa huko sita shida nikienda kuangalia, nikaona nikikuja na hiyo pesa nitakuja nijenge huko ninunue ingine.
Sasa ungeambia daktari unataka kuuza akupe customer.
Na sasa shosh, mbona umerudi Kenya saizi?
Sikwe ninarudi, unajua hapo ndio nyumbani.
Daktari si umsaidie apate mtu wa kuuzia hiyo plot na kila kitu.
Hiyo inaweza kama na sasa si unajua na si ulisema unapea mjukuu wako nyumba moja.
Niko kwa process lakini
Unataka kuziuza tena?
nitamnunulia ingine huko. Mimi hiyo nilisema ni ya mjukuu, ni ya mjukuu.
Oh.
Hiyo mali yake siwezi gusa na mkono.
Oh, hata ukiuza utamnunulia ingine.
Hata nitamnunulia yenye nitaandika jina yake.
Oh, utambaia ingine. Unataka tu atoke huko Tanzania akuje huku Kenya.
Okay.
Andike jina yake yenye ataridhika kweli, shosho amenipatia ile mali nilikuwa nataka.
Oho. Sasa ninaona kama kuna kitu inakusumbua. Nataka wewe
Nasumbuka,
Daktari ako na shida.
mwenyewe, ako na shida tena kubwa sana.
nasumbuka, nahangaika.
Na nimeona nilifanya makosa bila kuprotect hizo vitu zako zingine. Sasa nataka wewe tu tujisemee, tujue ni nini. Unajua mimi najua ni nini inafanyika.
Daktari unafaa uprotect mali yake yote.
Yeah.
Nini imefanyika?
Unajua mahali nataka kufanya nataka kuprotect.
Gari yangu na driver tangu tuachane na wao wasu ile tulikuwa nayo juzi, na document zote ziko hapo, sababu nilikuwa naenda nikabadilisha zile document ndio niweze kufanya nini, nianze process hiyo ya kuuza hiyo plot.
Ile tulikuwa nayo juzi. Haria, yeah.
Sasa driver tangu asubuhi sijamuona, sijui kwenye ako, gari sioni, sielewi venye chenye achukui, hata simu hachukui.
Ukimpigia simu,
Hiyo ndio ile kitu inanisumbua.
hebu leta mkono yako.
Hata hapa tunaweza ambia watu guys, if you're interested na kununua ile nyumba na shamba kwa huko Tanzania, just DM me, nitakupea namba ya shosho musaidiane muone vile mtauza hiyo shamba.
Eh, driver yako ako kwa danger.
Ako wapi
Danger.
Ako kwa danger.
tena? Hii ni shida gani?
Ako kwa danger sana.
Atasaidika aje? Nitampata wapi?
Danger gani daktari?
Atasaidiwa kama niko hapa.
Mpaka gari yangu sijui pahali, documents hakuna kitu nilimpatia, zilikuwa kwa gari.
Amekidnapiwa penye yako saizi.
Amekidnapiwa?
Yeah.
Na walijua je ni driver wake?
Sasa unajua wanamjua kile mwenye amefanya hiyo deal
Shosho ulienda ukatafuta driver. Danger gani daktari?
Tutamsaidiaje sasa?
amekidnapiwa
Ako safe.
Amekidnapiwa wapi?
huku tu Kenya. Unaona harakati ambaye mlikuwa mnaenda.
Nani alimkidnap daktari?
Uliona kama jana kuna msichana mwingine alikuwa kwako. Unajua msichana ambaye jana alikuwa kwa nyumba ile nyumba ambayo nilikuwa pale Tanzania.
Ehe, namkumbuka ule alikuwa mrefu mweupe.
Sasa huyo ndiye amefanya hiyo kitu. Eh, huyo mweupe huyo.
Ehe,
Huyo sasa.
Ule girlfriend wa best ya nani?
alitufuata, si niliwafukuza, si niliwafukuza.
Yeah. Sasa huyo huyo. Harakati ambaye sasa ulikuwa unatoka ukaenda kutransfer maneno ya shamba rudi kwa jina uangalie vile unauza shamba. Alienda kakidnap driver.
Lakini hata ungejisumbua kutafuta.
Akakidnap driver wangu na gari yangu,
Yeah.
Ako sawa
Yote.
Alijua.
daktari?
alijuaje?
Penye yako naye ako sawa, lakini amewekwa mahali kwa hiyo tu gari, kwa buti ya gari.
Unajua penye wako?
Oh, Mungu wangu, tusaidie,
Najua.
Wako wapi?
Ndio maana naona, ndio maana nimewaleta hapa.
tusaidie sasa sababu
Oh,
Yeah, sasa wako tu hii area. Ndio maana nimesema niwalete hapa, wako tu hii area.
guy.
Sasa nawapeleka penye wako.
Akinisaidie sababu hata
Oh.
We.
dokumenti zote zilikuwa kwa hiyo gari, driver ako hapo, nini
Na mbona hao watu wanaonea shosho yangu shwari?
Ah, deal yake msichana alikuwa anataka akishafanya hizo mambo zote, ndio maana alikuwa amependa kijana na akapenda na msichana wako
wananiuliza? Aha. Alikuwa ako na ujanja yake pale ndani.
wakuje, akishafanya hizo mambo akuje awaruke wote, abaki na mali.
Hiyo ndio ilikuwa plan yao.
Hadi yeye alikuwa anataka hizi mali pia.
Tusaidie sababu sijui nifanye.
Hiyo ndio ilikuwa plan yake.
Lakini kama walikuwa wana cheat, si walikuwa wanakulia tu huyu msichana wako.
Wananifuata nini?
Plan yake alikuwa anataka akishadanganya ule kijana, ajue kijana ajue anampenda, kijana atoe mali kwa msichana wake.
Wamemkulia sana.
Daktari.
Akuje akuwe na msichana wako, msichana wako amtrust, amwambie any siri zote.
Okay.
Sasa vile
Hata tuliona ile siku alikuwa anatufukuza.
Kwa hivyo yeye alikuwa anataka kugather information kutoka kwa msichana yangu.
Yes.
Ndio waweze kunyang'anya msichana yangu
Wakiwa na bwana.
Msichana Yeye.
ile mali yote. Yeye.
Hiyo ndio ilikuwa plan yake. Alikuwa sasa akishadanganya yule kijana, aruke kijana, akuje aruke msichana.
Kwa hivyo
Sasa yeye ndiye amefanya hiyo deal, yeye ndiye
Ako wapi sasa?
Wako tu tunaenda.
Naweza mpata wapi?
Wako tu hapa tunaenda Kenya.
Na gari nitaipata?
Gari utapata.
Sababu documents iko hapo.
Gari iko sawa?
hapo tu mbele.
Gari iko sawa.
Daktari, na uprotect hizo vitu zake zote.
Hizo nita protect kila
Anything yenye ina belong na yeye.
Sababu kila kitu nikianza hii ninakuta nimegonga mawe, nikianza hii shida ingine inatokea.
Wajua angekufanyia kitu because daktari amekutengeneza.
Yeah, wewe wangekufanyia kitu.
Nisaidie tu.
Ungejua ni wewe isingekuwa nimekutengeneza, wewe pia ungefanyiwa, ungekuumiza sana.
Mungu wangu, asante Mungu akubariki.
Na ndio maana nilikuprotect nikakutengeneza vizuri. Wewe saizi uko kwa damu ya Yesu.
Asante.
Imekuzunguka.
Amen.
Wewe sasa kuna kitu yoyote inaweza kufanyia vibaya.
Amen. Amen.
Unaona? Sasa kama kuna kitu inaweza kufanyia vibaya, sasa nilisema bila nilikuombea. Niliombea wewe nikasema kama mtu yeyote atajaribu kufanyia kitu mbaya, inamrudia.
Linda hata mali yangu iache kuhangaishwa.
Inamrudia.
Linda mali yangu.
Ndio maana unaona kama hawezi rudi kwa nyumba. Yes.
Hey.
Hawezi rudi kwa nyumba. Nyumba yako nilishatengeneza.
Nisaidie.
Nyumba.
Saidia yule mtoto.
Sawa. Twende, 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 twende.
Saidia yule mtoto.
Yes, twende. Twende, kila kitu nimetengeneza.
Asanti. Mungu akubariki. Tusaidie. Hizi vitu zangu zote zitengeneze. Nataka mali yangu yote irudi pamoja.
Ni ukweli.
Mpaka watoto warudi pamoja. Sitaki tuhangaike tena. Tumehangaika ya kutosha. Nihangaike nikitafuta mali, nihangaike nikikula. Nitapumzika lini?
Shosh.
Mungu yuko.
Penye umefika hapa, wewe uko sawa.
Asanti.
Penye umefika hapa uko sawa.
Sasa ni mali yako iprotectiwe na ile zawadi alisema kubwa, ndio tujue mengine inakuwaje.
Protect. Yes.
Asanti.
Unajua Shosh, ingekuwa siku protect wewe. Wewe ndio ungekuwa uko hapo ndani.
Mungu wangu, asanti Mungu.
Because I'm very sure wewe ndio target kubwa.
Lakini wewe wangekuua.
Kupatikana.
Wewe target ilikuwa ni wewe.
Mimi.
Wewe wangekuua. Unaendesha huwezi huwa driver juu kazi yake ni kukudrive tu. Sasa yeye pia unajua yeye pia anajuanga mambo zako mbili tatu. Unajua driver yako ni yule mtu ambaye
Anajua mambo sababu hata hizo documents Nimemwachia hapo sababu ninamwamini.
anajua.
Oh, ni mtu unajua.
Ni mtu ninajua.
Daktari, hebu tengeneza kila kitu. ili tusiteseke tena.
Tengeneza kila kitu. Sitaki kuteseka tena.
Imagine shosho yangu ni mtu mkubwa akiteseka hivi akitembea tembea surely.
Miaka imeenda, nataka kupumzisha akili sasa.
Hata yeye anachoka.
Kila kitu natengeneza, kila kitu, kila kitu, kila kitu nitatengeneza.
Msaidie
Twende tu, kila kitu nitatengeneza Shosh, itakuwa ni sawa.
Tengeneza mali yangu ilinde yote, ilinde yote, isikuwe ya kupotea potea.
Mali yako Mali yako ninalinda.
Na watu wangu wote uwalinde, sababu driver kama huyo namwamini ni yeye ananibebaga saa ile niko huko. Sasa kama atakuwa na haijakiwa, si hata mimi hata haijakiwa nikiwa ndani.
Ah, wewe huwezi.
Hata yeye umuli.
Na protect gari. Sasa nilisema mambo ni mzuri huku chini. Mambo ni mzuri. Kijini tunashukuru nayo Mungu.
Kwa hivyo gari tutapata leo.
Utapata. Daktari akikwambia iko, si ameconfirm na mkono yako.
Na driver yangu umesema ako salama.
Shosho si huyu ametufanyia vitu mingi hata
Dereva ako sawa. Dereva ako
Nina imani na yeye sababu ile mambo
akisema amesema.
Hajafanyiwa chochote.
yote amesema nimeyaona na macho. Sasa
Hata vitu amekusaidia ni mingi, sidhani kama sasa hivi unaweza mshuku.
ni mingi, niko na imani na yeye.
Unajua sasa hata hatufai kumdoubt.
Ni vile nilistuka, hata we unaweza stuka. Gari umeiacha hapa, umeingia pahali unakuta hakuna gari, hakuna driver
Shosh, unajua Wacha nikwambie
And is not even picking the call.
Na achukui simu.
Kitu yenye ujui, hao watu wanaweza kukufuata kitambo. Unaona?
Kwa hivyo si sasa wameanza kunifuata.
Sasa vile walisikia umekufa,
Hao watu wanaweza kufuata kitambo. Alafu kwa leo asubuhi pia walikuwa nyuma yako. Walikuwa wanajaribu kufika.
Wakinifuata.
Wanasema, "Ai, mbona tunajaribu kufikia gari na hatupati gari?"
Kwa hivyo nikitoka walikuwa wananifuata tu nyuma, wananifuata.
Sasa- Sasa harakati yenye ulitoka tu nje, nguvu zao zikaanza kufanya kazi. Juu sasa wewe ndio ulikuwa unazuia hiyo gari. Sasa hata ungekuwa hapo ndani Gari ingeenda.
Haingeenda.
Sasa kutoka yako yenye ulitoka
Juu uko protected.
Asanti, asanti.
Sasa vile nilikuprotect, sasa hakuna venye wangefikia gari.
Lakini sasa nataka uprotect mali yangu yote yote.
Oh, daktari, inamaanisha Driver juu hajaprotectiwa ndio maana gari ilienda.
Yeah. Na gari pia sio kwa nimeprotect.
Ah, ah, haja protect mali yake. Mali yenye ameprotect ni yenye alirudisha, unaelewa?
Mali yake sija protect. Hizo ndio unaona zote.
Sasa anafaa protect everything.
Kila kitu.
Yeah.
Kila kitu ni
Unaona? Na sasa juu
Anything that belongs to you
protectie sasa.
inafanya
Sasa
ama kitu itakuja
sasa
nataka mali yangu yote.
kwa mikono yako ikuwe protected.
na protect. Unaona? Nilikuwa nimeprotect Shosh.
Eh.
Sasa bila alikuwa ndani ya gari, hao watu walikuwa wanamfuata.
Ndio ikawe hawakuweza.
Sasa lakini wangepata nguvu ya kushika huko kuchukua gari.
Eh. Ah.
Walikuwa wakifika karibu na hao kitu na wakakataza.
Daktari, si ndio hii?
Shosh ndio ile gari.
Haya, gari yangu ndio hii.
Guy, ni gari yetu.
Usianguke shosho.
Gari yangu ndio hii.
Hebu chukua pole.
Haya daktari.
Hey, daktari.
Gari ndio ile.
Nilikwambia daktari anasema
Na wameileta hapa wapi?
Daktari. Hey,
Guy, ni gari yetu.
Gari yetu tunaona penye ilikuja kichwa.
gari yangu.
Shosh, shosh, shosh.
Eh?
Ngoja kwanza niombee gari.
Hey.
Musiende hapo karibu.
Ngoja kwanza niombee.
Jesus, God is good. We. Na yeye ako hapo ndani?
Haki iko hapa gari yangu.
Wako hapa.
Haki mtumishi wa Mungu.
Wacha kwanza niombee gari. Unajua sina key.
Asante.
Sina, nataka kuombea Mungu.
Ay, imefungwa. Hebu ni confirm.
Gari imefungwa.
Let me confirm.
Mfano,
It's not opening.
gari imefungwa. Na unajua sina key. Sina key.
Aha.
Lakini ni vile si unajua mimi kazi za kufanya ni ngumu
Utafanyaje?
Eh.
na ni rahisi kwangu juu mimi niko na Mungu.
Saidia, saidia.
Sasa nitaombea hii gari ifunguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu.
Kasua daktari.
Niko sawa, itafunguka.
Eh.
Baba, katika jina la Yesu.
Itafunguka.
Naomba unipe power. Unaona kama hii gari tumefika hapa na tuna key. Lakini Mungu, wewe ni key yangu na tena wewe ni key ya gari.
Amen.
Baba,
Amen.
Amen.
katika jina la Yesu na Roho Mtakatifu.
Amen.
Harigidi. Unawasaidia. Unaona tumefika hapa na hii ni mali ya mama ambayo imesimama hapa.
Amen.
Hii ni gari na wamefunga na wakafunga driver hapa ndani. Sababu ninaomba unipe nguvu nifungue hii gari na umeenda na key.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu. Naomba unipe power. Ulisema wenye walibisha ndio unasaidia.
Amen.
Hii gari haina key na hiyo ndio nataka ukue key ya hii gari katika jina la Yesu na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Amen. Arigiding.
Amen.
Ona inafunguka peke yake aki.
Imefunguka. Imefunguka. Hey.
Hizi unaweza test sasa.
Wacha nione.
Unaweza test.
Unaweza test.
Test.
Test. Nikitembea na wewe ndio maana niko na wewe. Test. Rizy P, wacha kupingana na mimi. Test gari.
Hey. Pastor, hakuna document zenye nilikwambia.
Huh?
Hakuna hiyo bahasha, hakuna.
Hakuna.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna.
Umeangalia vizuri.
Hakuna.
Hakuna.
He.
Na driver mnasema ako hapa na simuoni, hakuna.
Ako hapa tu.
Ako wapi?
Rizy, hebu fungua.
Daktari?
Kama fungua huku hujampata. Yuko hapa ndani.
Hakuna.
Yuko hapa ndani.
Simuoni.
Yuko. Njoo ufungue. Huyo ndio wenyewe. Ah, njoo tufungue. Njoo ufungue.
Fungue wapi?
Fungua tu. Yuko hapa.
Wamemfungia hapa.
Ah, msikimbie, kuja, kuja, kuja.
Wamekuwa.
Hey, Madam Boss. Madam Boss. Saidie. Madam Boss.
Msimsaidia anaanguka.
Madam Boss.
Atakuwa sawa.
Hata ana wamekuwa.
Saidie.
Atakuwa sawa, atakuwa sawa, atakuwa sawa.
Saidie, Madam Boss.
Wamekupea nini?
Saidie.
Wamekupea nini?
Saidie, sielewi. Madam Boss.
Ulienda wapi?
Hey, Madam Boss, saidia.
Ilikuwaje uko hapa nyuma?
Sielewi, sielewi.
Sio watu wabaya, watu wazuri ndio wako hapa, sio watu wabaya.
Sielewi.
Huyu ni bosi
Tulia, tulia,
Madam Boss.
wako, huyu ni bosi wako.
tulia, tulia.
Sawa.
Saidie.
Tulia, nimekuja na tumekuja kukuokoa.
Tumekuja kukusaidia. Tumekuja kukusaidia. Kuja kukusaidia. Harigiding.